Khaemba kutoka NTV. Ningetaka kujua idadi kamili ya wafuasi ambao walinaswa jana na polisi, na kuhusiana na vyombo vya habari. Kwa upande mmoja umesema viliwajibika, na kwa upande mwingine yaonekana ni kama there is attack against the media, specifically the Star newspaper. And don't you think that in itself is a danger to members of the Fourth Estate? And then the third question, the double protests Monday and Thursday, there are those who feel like it is going to do more harm than good. Maybe your take on that.
Duncan, umeuliza maswali kadha na kwamba tunaarifiwa kwamba zaidi ya Wakenya wapatao zaidi ya 200 walinaswa kupelekwa korokoroni, na kando na waheshimiwa wakiongozwa na minority leader kwa Senate Justice Madzayo Stewart na minority leader katika National Assembly Opiyo Wandayi. Kando na hawa viongozi, kunao wananchi wa kawaida ambao tunahimiza kwanza lazima wao pia, kwa sababu msukumo huu sio wa viongozi peke yao, bali wa Kenya. This is a Kenyan affair. Swala la pili, na wale ambao wameathirika, tunapata habari kwamba kijana William Abunga, let me just be accurate. William Mayange, third year student at Maseno University, was among those who were failed yesterday for no reasons at all, in cold blood. The excuse police wanapeana ni kwamba sijui alikuwa anataka kuvamia supermarket Maseno. This sounds familiar and unacceptable. Kama vile alivyosema ndugu Raila, stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern constitution 2010. Swala lako la pili na la tatu ni juu ya wananchi kususia. Kususia sio kufanya action against the media. Tuheshimu sana media, na ndio katika paragraph ya kutangulia aliyosoma Mheshimiwa Raila alitoa furaha yetu, shukrani kwa media because you are part of this struggle. Clear indication. But there may be those who probably think that we also don't have rights. We have a right kugomea. Kugomea sio to act in isolation or anything. Absolutely not. What we are saying is fair reporting. But if you take a position, then Kenyans have also a position to take a contrary opinion and not necessarily being in contravention or media freedom in which we believe. And as I say, this is the struggle is actually even media-led. So wale wa Star newspaper wakitaka kujiunga na Wakenya wenzao, we are not saying they come out and praise any leader, but let them be impartial. Because the freedom of expression, as we also recognize like other basic freedoms under our constitution, also come with responsibilities. We have been very clear and very careful on the matter of responsibilities. This is why we stress peaceful demonstrations. And it is clear it's the police who came now to demonstrate contrary, using the freedom of peaceful demonstration, picketing, also coming as it does with the attendant also responsibilities. The police clearly chose to act against the constitution by turning up unarmed. Wananchi were unarmed, wanatoka na silaha. So they are the ones who acted in contravention. Na kwa hivyo, if there's another question, maybe Mother can take it. I hope I'm clear, Khaemba Duncan. Thank you.
My name is
We are for the freedom of the media. Freedom of the press is absolutely tunaipatia kipao mbele. But we must also point out excesses.
I think that is only fair.